Jambo na karibu tena mtazamaji wetu, karibu kwenye Kijembe House. Kama desturi na kama ilivyo kawaida yetu, kauli mbiu inasemaje?
Naam, kijembe kitakuchana, kitakushona, kitakufunza na kitakujuza.
Safi kabisa, niite mtoto mzuri, mtoto rangi ya pesa, naoga na twila kwanza, nazi iliyokomaa, sina gambambamba na sina shombovu mjini.
Nami nafahamika kama Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake mjini, na hiki ndio Kijembe.
Ndiyo Kijembe.
Ramadhani
Ramadhani ikifika, vimambo mambo kibao.
vimambo kibao, Ramadhani
Ramadhani ikifika, zuazua ndo kwao.
kuzuazua ndo kwao wao.
Naam, ikiwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtazamaji wetu, kwanza tuwatakie Waislamu wote Ramadhani karimu na saumu makbul, na tunakuja na hii mada, Mwanamanga.
Naam, mada yetu katika Kijembe leo inaangazia Ramadhani ya choyo, Ramadhani ya ubinafsi, na Ramadhani ni mwezi wa kutoa, Ramadhani ni mwezi wa udugu na ushirikiano. So tunajitoa waziwazi sisi kama Kijembe House kuongelea haya mabembe yaliyokuwa zamani, mbona sasa hivi hayapo.
Mwanamanga amelizamia kimasomaso swala la bembe. Tunasema kwamba ikiwa ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kuweza kutafuta thawabu, basi mjali na jirani.
Mpende haswa, umkumbatie,
Mkumbatie jirani. Ikiwa wewe una mabembe karibia 7, basi hakikisha pia jirani na yeye anafanya nini?
kinamfikia.
Aha.
Usipike chakula kingi ukawa na choyo kiasi cha kwamba chakula chaharibika frijini, na kuna ndugu yako pale pia amfunga, chakula kile hakimfikii.
Si ndio? Si ndio?
Hatujafundishwa hivyo jamani. Ramadhani iwe mwezi wa kuzungushiana vyakula.
Sana tu.
Mwenzako anapokuletea mihogo usimseme mimi nilimpelekea biriani, yani niletea mihogo.
Lakini pia hapo hapo anaposema Mwanamanga, mtazamaji, ni kwamba kuna baadhi yetu, wewe wajua kwamba umefuturu matobosha, ndizi za mkono wa tembo, una samaki wa kupaka, una pweza, lakini siku ambayo wewe utapika muogo cherema ndio wamkumbuka na mtoto rangi ya pesa inahusu.
Samaki. Naam. Akaonje kile kipande kilichokosa kuiva.
Lakini ukipika vitamu wewe hutaki kushare na wenzio. Tunakwambia kama Kijembe kwamba share na jirani, yatima, rafiki yako. Na pia ukiona kwamba chakula hiki umekipika na ni kingi futari hii, basi gawanya na wenzio. Hiyo ndio raha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ehe.
Na pointi ya pili, Mwanamanga, ni kwamba tusameheane.
Nyoyo tuzitakase. Huwezi kuwa we una saumu na nyoyo yako nchafu.
Kuna watu sasa hivi tunaingia katika Ramadhani na tuko kwenye Ramadhani, lakini wewe huzungumzi na watu kama 30. Wewe sisemi naye yule, sizungumzi naye yule.
Naam.
Wewe ibada zako wataka zifike vipi kwa Mungu? Dua zako wataka Allah zitakabali vipi?
Au anapopeana sadaka, daba yatu nkwenda peana sadaka, wataka selfie, wataka picha, wataka dunia nzima ijue nkwenda saidia mayatima.
Ewa, swadakta Mwanamanga
Sadaka si ya kutangazwa. Unjisikia nkwenda lisha mayatima, unjisikia nkwenda safisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, mfuturisha watu msikitini. Hakuna haja ya selfie na picha, ile ni ibada yako na Mungu.
kabisa, mambo ya kuwa wewe
Na kabla hujafika kwa mayatima, hakikisha mama yako mzazi, ndugu zako wa damu pia nao hawateseki. Huwezi kuwa wasaidia nje na ndani usaidii.
sana
Saumu utakuwa unaikosa na fadhila zake.
pia utakuwa ushazikosa. Alafu pia mtizamaji, halahala kwa sisi wanawake. Wanawake ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi na jiko jikoni na sisi. Ukishamaliza futari watu wafuturisha, ukishamaliza kufuturu wewe wafikiria daku nitapika nini?
Wangoja kufuturiwa we mwenyewe,
Wangoja kufuturiwa na wewe swadakta. Lakini je, ibada zako ziko vipi? Simamisha ibada manake kabisa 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 kabisa.
zisikupite hata moja. Huu mwezi tuubebe kiukamilifu kama alivyotuamrisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha. Kabisa. Na hii mbambamba hii jamani, mbambamba Ramadhani wengine hamujazoea, mafriji yenu hayagandishi, yanachemsha.
Twaomba yagandishe.
Tunaomba yagandishe siku 30 tu, siku 30. Unaona eh?
Naam.
Veve vamsengenya mwenzio, veve vaenda kwa ike kigenge, veve wataka useme sijui na nani, unamuona yule ana hivi ana hivi, sivyo? Na unaswaumu, sivyo?
Sivyo jamani, katika Kijembe tunaelekezana njia ya sawa, tunaelekezana njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuongozea ya kwamba tuelekezane katika mwezi huu mtukufu.
Mwisho kabisa, Mwanamanga, itakuwa ni vyema sio wanawake peke yake, ila pia tunazungumzia na nyie kaka zetu ambao mna mazoea ya kula jaba. Jamani, tunaingia kwenye Ramadhani. Wewe ndugu yangu ukisikia Allahu Akbar, wewe wafuturu na jaba, baba tunakwambia wewe ukome.
Wafuturu na jaba, mdomo unjaa, ili jaba Pumzishe katika huu mwezi mtukufu ni makuruhu haifai.
tena sana, chefu che Haifai na ni dhambi. Wewe funga zako itakuwaje? Wewe mwanzo kuna mwingine akwambia mimi nitakamalize nianze kushikisha meno yaniwasha mimi naanzaje?
Na wadada pia wasigome kufuturiwa. Wadada twawaomba, twajua mwachoka, twajua mwachoka. Lakini unapomaliza funga zako, unapomaliza kupika futari zako, jamani, futari ile nyingine iendelee.
Hasa hasa mabibi harusi mliolewa juzi Na jana, jamani.
Na jana. Na wengine hata saizi.
Jamani, futari zote zote kwa usawa. Umeona eh? Lakini mwisho kabisa tunawatakia Waislamu wote Ramadhani Karim.
Saumu makbul. Mwezi uwe wa heri kwetu sote.
Inshallah.
Na hizi darsa na dua tunazozitoa leo katika Kijembe ziweze kuwafikia wengi na kutuongoza katika njia iliyoelekea.
Kabisa. Lakini mtoto rangi ya pesa anasema wewe na tarawe tarawe, lakini una mzembe msikitini haupo na nyumbani haupo wewe mukaswali. Alo.
Na hiki
ndio Kijembe.